Uchawi sana sana na ushetani. Unapata kuna babu na babu aliingilia uchawi, akafanya maagano ya giza, akafanya some covenants na ninio, zile curses zikaanza kurun kwa family, zile ni uchawi ulifanywa. So wacha tukue karibu na uhalisia. So the topic is matukio za kishetani, ama the topic pia inaweza kuwa matukio za kichawi ama matukio za giza. Tutasoma kitabu cha Ayubu, nitaanza na chapter 1, though nitakuwa na ruka ruka, hope siendi mbio sana, nitakuwa na ruka ruka. So verse 1 inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka uovu. So Ayubu alikuwa anamcha Mungu sana, alikuwa na mali mingi sana, kwa sababu nimesoma, alikuwa na mali mingi na alikuwa na wana saba na ngamia 3,000. Ngamia 3,000, nataka mshike hizi mali zake, ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe ni zile jozi, jozi ni pair. Jozi ni ile kitu inashikwa wanaweka kwa shingo and the other one. So alikuwa na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Sasa basi siku moja, sasa naweza kuelezea matukio za kishetani. Ndio juu shetani anaweza tuma moto, anaweza tuma upepo, anaweza tuma hasara kwa maisha yako. So siku moja wana wa Ayubu, nitarukaruka, wana wa Ayubu walikuwa, where is this chapter? Wana wa Ayubu walikuwa, ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha, chapter 6, walienda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Shetani alienda kujihudhurisha na wana wa Mungu. Unaona? Ndio Mungu akamuuliza. Ndipo Bwana akamuuliza umetoka wapi? So shetani anapenda kujihudhurisha na wana wa Mungu. Kumbuka hakuna jambo lolote ambalo linatokea kwako kama Mungu hajajiruhusu. So shetani alienda kujihudhurisha na wana wa Mungu. Ndio Mungu akamuuliza umetoka wapi? Mungu akamwambia unamwona mtumishi wangu Ayubu? Unamwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia umemkinga kwa ukingo, yani Mungu amempendelea sana. Mungu amempendelea sana. Narukaruka, lakini utajisomea, ni kitabu cha Ayubu, utajisomea kwa wakati wako. Aha. Nitaanza kwenda sasa pale moto, shetani anaanza kutuma moto na hasara za giza. Ilikuwa siku hapa 13 nimeruka, ili 2013 2015 chapter Ayubu verse 1 chapter 15. Inasema mjumbe sasa amekuja kuletea Ayubu na kumwambia hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba ni watu, wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. So shetani ameanza kuleta matukio za kishetani. Sasa ameruhusiwa, shetani ameanza kuleta matukio za kishetani, akaingia kwa watu wanaitwa Waseba. Wale Waseba wakashambulia wale punda. Lakini Mungu alimwambia shetani asiguse roho ya Ayubu, asimuue yani. So shetani akaanza kuleta matukio yake. Kiuhalisia si tunadhani ni hasara, lakini in real life si haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani. Imetoka kwa shetani. So wale Waseba wakaingia wakachukua wale punda. Okay? Tunaona hapo pia mwisho 16, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine akasema, moto wa Mungu umeangukia kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi. Mtumishi amekaa kwa Ayubu. Ule mwingine amesema story ya Waseba, punda zimeenda. Mwingine amekuja anasema moto wa Mungu. Ayubu anadhani ni moto wa Mungu, ni moto wa Mungu umeshuka mbinguni. Lakini real sense si moto wa Mungu, ni shetani ameshusha moto. So tunaona kumbe shetani anaweza kushusha moto. So kuna matukio ya kishetani. Hii ni moto imetoka juu. Ndio maana Paulo anasema namjua mtu katika Kristo. Najua mtu katika Kristo alipaa mpaka wingu la tatu, kimwili sijui ama kiroho sijui. Kwa so as a logician unaona kuna uwezekano kuwa kuna wingu la pili. So hapo wingu la pili ndo mali akapo shetani. Sasa akatuma moto zikachoma zile kondoo zake. Ayubu anajua ni matukio ya kimungu Mungu.
Ayubu anajua ni matukio ya kimungu Mungu. So pale unapata kondoo zikachomeka na ninio, upepo ukatokea, ukapiga nyumba, watoto wake pia wakakufa. Ukisoma hapo chini, pakaletwa Wakaldayo vikosi vitatu, wakapia Wakaldayo wakaiba nini? Wakaldayo vikosi vitatu wakaangukia ngamia. Wakaldayo pia wakaletwa. Wakaldayo pia ni watu, wana Wakaldayo wanatoka Uru Wakaldayo, the place called Uru Wakaldayo. So wakaletwa, shetani akaingia ndani yao, so wakaiba ngamia. So unaweza kuwa na biashara yako, unashangaa imeibiwa, au unasema tu ni wezi wa kawaida. Unaweza kuwa na mtoto ama unaweza kuwa umepata ugonjwa, unasema huu ni ugonjwa wa kawaida, ama umepoteza mtoto unasema tu Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lisifiwe. Lakini kiuhalisia si watoto, si Mungu amechukua watoto wako, ni wachawi wamekula watoto wako, ni wachawi wamekutupia magonjwa, lakini wewe unadhani ni matukio ya kawaida, matukio tu ya kimaisha ya kawaida, lakini in real life si, it has nothing to do with God. Ni mashetani, ni majoka, ni wachawi wamejiungamana, wametengeneza kikao, wakatengeneza kikao juu yako, wakakutupia mashetani, wakakutupia magonjwa, wakakutupia hasara, wakakutupia ulemavu, wakaanza kukula watoto wako kwa tumbo, wakaanza kula biashara yako, lakini wewe unadhani tu ni mambo ya Mungu. Ndio maana hapa Ayubu anasema uchi, Ayubu anasema sasa alizaliwa uchi na atarudi vile vile uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anadhani ni Mungu. Hata kuna mtumishi wake mmoja amekuja akamwambia moto wa Mungu umetoka juu. Lakini moto wa Mungu umetoka juu ukateketeza kondoo. Lakini kiuhalisia it has nothing to do with God. It has nothing to do with God. Ndio maana usinormalize mateso, usinormalize eti nimeamka na mwana mgongo ama niko na kidonda ndugu mahali ama biashara yangu is not working, unadhani ni matukio ya Mungu. Si matukio ya Mungu. Kuna mali mchawi amekuangalia akaona nyota yako akakuja akakuzuia. Kuna mali mchawi amekuangalia akaenda akatengeneza madhabahu ya giza akatuma mashetani yakuja kuzuia yaingia ndani yako. Ndio maana unavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, ule moto wa kishetani nao sema unavaa mamlaka. Sasa napenda tuchangamke, napenda watu wachangamke. Unaona, haya ni matukio ya giza, haya ni matukio ya kishetani, haya ni matukio ya wachawi. Wachawi wamefanya kundi lao pale, wakatengeneza madhabahu yao pale, wakatuma mashetani akakuingia, ikakuwa kama magonjwa. Wakatuma mashetani akaingia kwenye biashara yako, yakakula biashara yako. Kumbuka shetani anafanyaga kazi ndani na anafanyaga kazi nje. Shetani anaweza kuingia wewe, akakuingia ndani akakuwa magonjwa, ama shetani anaweza kufanyia kazi nje. By nje na minini anaweza kuja akashika akaingia, kama una biashara akaingia ndani ya wale watu akawageuza macho, ile biashara yako hawachukui vitu kutoka kwako. Ama unaenda interview, anamuingia yule anayekufanyia interview, anakuacha wewe. Unaona, wewe unaona ni matukio ya kawaida. Nimeenda interview nimekosa, haikupangwa nipate. Kiuhalisia ile kazi ilikuwa yako kwa sababu uko fit kupata ile kazi, lakini shetani ama wachawi wameingia ndani yule mtu wakakuzuia. Na nipata? So all along unadhani ni mambo ya Mungu. Moto wa kichawi. Kuna wachawi wanakupiga na moto wa magonjwa, wanapiga biashara yako na moto wa hasara. Ndio maana unavaa mamlaka kila time, kila wakati unavaa mamlaka, unazima moto wa kishetani, unazima moto wa hasara, unazima moto wa giza kwa damu ya mwanakondoo. Usinormalize hizi vitu katika, usinormalize shida kabisa. Kumbuka wewe since ulitoka mbinguni, ulikuja duniani na kila kitu ambacho kinafaa kwa wewe kuishi kwenye dunia. Like Mungu amebariki nchi, anampenda mpendaye na kila mwombaye kwa bidii atamwona, kwa sababu utajiri na heshima viko naye na mali inayodumu. Yaani kuna mali inayodumu ziko na Mungu. Ulipotoka mbinguni wewe ulishushwa na baraka zote. Ndio maana Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mungu Baba yetu Yesu Kristo ambaye ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe umebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Ulipokuja duniani ukashuka nazo, lakini wachawi wana uwezo wa kuona ni nini umeshuka nayo. Ndio maana wale mamajusi waliona nyota ya Yesu hata kabla Yesu hajazaliwa. Mamajusi from the far east. So mchawi akizama anaona huyu amekuja na nyota ya akili, amekuja na baraka mingi, atakuwa mbarikiwa, atashika kitu kita prosper. Hiyo ni sheria ya Mungu. Mchawi anazuia.
Anazuia usipate, anazuia usiolewe, anazuia biashara. Wewe unadhani ni matukio ya giza? Anazuia, anazuia. Ndio maana ukija kuangalia hapo mbele utaona vile Ayubu alianza kubarikiwa. Vile Ayubu alianza kubarikiwa. So before tufike hapo, hope mmenielewa nyote. Kama mtu ako na swali anaweza type, anaweza text hapo chini vile Ayubu alianza kubarikiwa. Kumbuka kitabu cha Isaiah inasema, Isaiah 42:22, watu wa Mungu wanakosa maarifa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, lakini hakuna aokoaye. Ndo hapo mwisho tunaona Mungu, Ayubu 42 chapter 10, verse chapter 2 verse 10 inasema, kisha Bwana akageuza ule mateka. Bwana akageuza ule mateka. So pia Ayubu alikuwa ametekwa. Without knowing, pia Ayubu alikuwa ametekwa na shetani. Pia sisi waga tumetekwa at some point of your life. Waga umetekwa na uchawi, waga umetekwa na madhabahu ya giza, waga umetekwa na maagano. Shetani amekumiliki, yani roho yako imechukuliwa, nyota zako zimechukuliwa, zimetekwa. So unapokuwa unaomba, unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, nazima moto wa kichawi, nanyamazisha sauti ya kichawi, nanyamazisha uweza wa nguvu, matukio zote za giza nazinyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, unazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Utaona pale network iko stable ama ni simu yangu. I think Lydia Malemba, it's your phone. Natumia my wifi is strong. I think, I don't know. Anyone mwenye ana experience shida ya network, kindly. Ni simu yangu. Oh, really? Oh, we are clear. Kwa sababu tutaendelea. So, kuna matukio lazima uyanyamazishe. Lazima unyamazishe matukio ya kishetani. La sivyo, usiposema sheria ya Mungu, you have to say. Sheria ya Mungu ni lazima uombe. Lazima uombe ndio upewe. Ombeni nanyi mtapewa. Kama mkiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yenu, ombeni chochote nanyi mtapewa. So lazima, James Okila, lazima we pray, we are clear, good. Lazima we pray. So unavaa ni kuvaa mamlaka. Kumbuka umepatiwa authority, any kingdomship ya mbinguni iko ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu. Usikubali matukio ya kuwekwe chini, ya kuweke chini. Usikubali matukio yote ya giza. Usikubali usinormalize umaskini, usinormalize kukosa wakati Mungu anasema ameibariki nchi. Wakati Mungu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi ametupa sisi wanadamu. Mungu anasema ametuumba kwa mfano wake ili tuje tutawale anga, tukuje tutawale maji na tutawale wapi? Ardhi na vyote vilivyomo. Tuzaane na tuitiishe. Lakini tumewekwa katika ubatili wa yule mwovu ambaye sasa silaha yake amepofusha fikra za watu. Yule mkuu wa ulimwengu amepofusha fikra zake ili wasiweze kuamini. So tumefungwa akili, tunaona it's okay to lack. Tumefungwa akili, it's okay. Unapata miaka inasonga, unapata nimeanza biashara, lakini kwa kadri vile miezi inaenda hii biashara inaanguka. Tuna normalize. Kumbe ni moto wa kichawi, kumbe ni moto wa kishetani. Unazima makali yako ya kupata pesa, unazima utajiri wako, unazima ndoa yako, ni makali ya kishetani. Ndio maana nafaa unazima matukio zote za kishetani, unazima matukio zote za kishetani. Tunarudi kwa Biblia 42 Ayubu verse 10. Kisha Bwana akageuza mateka wa Ayubu. Bwana akageuza ule mateka. Sema geuza. Na wewe pia ukiomba unasema nageuza ule mateka. Kama ulikuwa umeshikwa unageuza ule mateka. The moment ukisema unageuza ni Mungu amegeuza. Kumbuka wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga falme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga waendeshaji na magari. Ni wewe kutenda, ni wewe kupiga. Ukipiga wewe ni Mungu amepiga, kwa sababu Mungu ako ndani yako na ufalme wa Mungu uko ndani yako. So ukivunja wewe ni Mungu amevunja. So ukiwa unaomba sema nageuza ule mateka. Unaweza kuwa umetekwa kwenye magonjwa, umetekwa kwenye umaskini, unageuza, unageuza, geuza, geuza ule mateka kwa damu ya mwanakondoo. Kwangu yashiki kabisa, sikia neno moja. Aya. Network iko sawa? Guys, please confirm. Ama wifi yangu iko slow.
I'll continue anyway kwa sababu tumefika katikati. So kisha Bwana akageuza ule mateka. Kumbuka hapo mwanzo Ayubu alikuwa na kondoo 5,000. Hapo alipo Ayubu akaombea rafiki zake, alafu Mungu akageuza ule mateka. Ndipo Bwana Mungu Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo ya kwanza. Mwizi akamatapo analeta mara saba. Biblia imesema hivyo. Lakini we are very clear. Okay, I think in network yake. Network yake. So Mungu akambariki Ayubu mara mbili zaidi. So wewe inaweza kuwa ulizaliwa kwa familia yenye kuna maagano ya giza ama kuna mchawi aliiba nyota zako. Leo na sasa hivi ni wakati wa kumwamuru alete mara mbili, kwa sababu ule mateka tumeugeuza, tumetoka kwenye mashimo leo na sasa hivi tunatoka kwenye mikono ya giza, analeta mara mbili. Alichukua nyota yako, leo unachukua pia yake kwa damu ya mwanakondoo. We are very clear. James Okila, thank you. Tunageuza ule mateka. So tutaanza tunaingia the favorite part ya kuomba. It's okay. I can pray for you guys. Tutaingia hiyo part kwa sababu tumeona kuna matukio ya giza. We've seen it all. Kuna matukio ya giza. Kunaweza kuwa wewe umeanza biashara imekufa, ama kwa ndoa yako kuna vile tu yani mambo yaendi poa, kumbe upande wa bwana kuna giza, upande wa bibi kuna giza, you never know. Watoto wako wanakufa kwa tumbo, ama kuna watoto wanazaliwa kwa familia yenu wanakaa fulani fulani, ama wewe pia unapata pesa inapotea, mifuko yako ni kama imetobolewa, unaanzisha biashara inakufa. Very clear, thank you. Unaanzisha biashara inakufa. Yani ni wakati wa kugeuza ule mateka, ni wakati wa kuzima moto wa kishetani, ni wakati wa kuambia walete mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Ni kuvaa mamlaka, tunaenda kuvaa mamlaka leo. Siwezi sema majina yenu nyote, lakini I'll try. Leo tunaenda kuamuru anga isikie, maana sisi tunamiliki anga, tunamiliki ardhi. Naona tu tuende pole pole, we have time for God. Okay, twende pole pole. I'm moving very fast. Okay, sawa, tuenda pole pole. So ya ni wakati wa kugeuza ule mateka. Umeanza biashara inaanguka, usinormalize. Mwana wa Mungu, Biblia, sheria ya Mungu ni amekubariki uingiapo, amekubariki utokapo. Atakubariki kijijini, atakubariki wapi? Mjini. Atabariki kazi ya mikono yako. Iweje leo kazi ya mikono yako inaanguka? Iweje leo ndoa yako yenye umeihalalisha kwa Mungu imeanguka? Another thing, this is very sensitive. Watu wanangojaga wafanye harusi ndio kwa kitu kimoja. Kumbuka the moment mlikuwa mmepatana na mpenzi wako, mkashiriki ngono, you became one, lakini si mbele za Mungu. So inaweza kuwa you don't have to wait until you get that money ndio mjiunganishe. Mnaweza kaa tu nyumbani, sema najiungamanisha na mtu fulani, like we are connecting ourselves before God. Unatakasa mahusiano yako, alafu mnajiunganisha before God. Kwa sababu hiyo inaweza kuwa inaleta upepo wa kishetani. Hiyo inaweza kuwa inaleta attacks. Hiyo sana sana, unajua shetani anatumia vitu mingi kama weapon, lakini mojawapo weapon yenye anatumia sana ni kupitia tendo la ngono. Tendo la ngono. Ndio maana mkipatana na mchumba wako ni vizuri kujiungamanisha. Usijali, unaweza kuwa maybe uko you are in London ama uko Qatar for example, na mpenzi wako ako Kenya, ama mpenzi wako ako far away from you. Kwenye ulimwengu wa roho it's a very small small world, eh? Kwenye ulimwengu wa roho. That's why you can be here at the same time you can be in London. Unaweza enda, unaweza sema nalituma neno la uponyaji kwa London na paa anaenda London kwa damu ya mwanakondoo. Ukishasema hivyo at that moment kwa ulimwengu wa roho, ushatoka kwenye ulimwengu wa roho umeenda London. Okay, exactly. Anyway, right. Thank God mko poa. I thought it's my wifi. So unajungamanisha ndo aache kutumia ile weapon, kwa sababu kama hamjahalalisha mahusiano yenu mbele za Mungu, kila mara mkifanya tendo la ngono you are creating an altar ya shetani ya kuja kusiphon nyota, ama ya kuja kusiphon nyota, kuja kuangamiza na mashetani. Kila shetani akitoa kitu kizuri anakuachaga kitu kibaya. Akitoa kitu kizuri sasa the moment mmehalalisha, like you guys are connected mbele za Mungu, unapata zile moto za giza zinapungua.
Zile moto za giza zinapungua. Okay, hope mmeelewana. So anatumiaga hiyo kama weapon. Sorry nimeenda a bit out of the lesson today. Lesson ya leo ilikuwa ni matukio za giza ama matukio za kichawi. So wachawi wana uwezo kuangalia wewe kwenye ulimwengu wa roho, waone umebeba nini kutoka mbinguni. Zile nyota zako, they have no problem with your body, lakini nyota yako, ile nyota yako ndo wanataka sana. Mungu anaweza kupatia nyota ya mikono, kila kitu kishika kina nawiri, kina prosper. Mungu anaweza kupatia nyota ya uso, kila mahali ukienda unakubalika. Una nyota mingi sana, una nyota mingi, yani umebarikiwa kwa kila jambo ambalo unafanya. Mungu amekubariki mbele, nyuma, kila mahali, nyuma, yani Mungu amekubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wachawi wanaweza kuletea moto wa giza. Mchawi anaweza kutumia magonjwa, mchawi anaweza kutumia hasara, mchawi anaweza kutumia ufukara. Unaona? Unashinda kusema mimi nitangoja ngoja tu. Usingoje, amua. Ile siku utaamua ndio utimilifu wakati. Mungu anafanyaga kazi na utimilifu wakati. Mungu inaandikwa kwa Biblia, imeandikwa kwa Biblia, Mungu ni Mungu wa hatua na huongoza njia za watu. Lakini wewe ukiamua, mimi leo sitaki wachawi kuingia katika nyumba yangu, hiyo ndio inakuwa siku ya mwisho ya wachawi. Sababu si wewe ni mwana wa Mungu, si wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita, si wewe ndio taa ya ulimwengu, si wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Mtoto wa Mungu akisema ni Mungu amesema. Unasema nakataa moto za kichawi kwenye maisha yangu, nakataa matukio zote za kichawi, aliyechukua nyota zangu leo na sasa hivi, leta mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Nyota iliyoshikwa kwenye makaburi, nyota iliyoshikwa kwenye magereza, leta mara saba. Ule umateka, sema na geuza, geuza umateka wa giza, na geuza umateka wa kuonewa, na geuza umateka wa kufukara. Ameleta ufukara na ugeuza unakuwa utajiri. Ameleta sijui magonjwa na ugeuza unakuwa afya njema. Ameleta kugombana kwenye ndoa na ugeuza unakuwa upendo kwa damu ya mwanakondoo. Ukigeuza wewe, kumbuka chochote unachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Ukifungulia kitu duniani kimefunguliwa na mbinguni. So mchawi yoyote hana uwezo wa kugeuza kitu ambacho wewe umekigeuza. Hana uwezo kabisa kabisa. Na mchawi kuweza wachawi kuweza nguvu za giza. Mchawi unaweza mgeuzia, unaweza mpatia hata upofu. Sema na kupiga upofu kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wote wa ukoo, wachawi washirikina, satanist, madevil worshiper, na wapiga upofu kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwapiga upofu, wakipuruka usiku, hawaoni, hawakuoni. They'll come, hawakuoni, umewapiga upofu kwenye ulimwengu wa roho. Another thing, watu wanaombea sana mapepo. Mapepo siku hizi shetani ameimprovise. Kumbuka mapepo yanapigwa sana, majini yanapigwa sana. So siku hizi anatumia roho za watu, zile roho za watu ambazo zimeshikwa, labda mtu alikuwa mchawi ama alikuwa devil worshipper, akafa, shetani akamshika kuzimu. So zile roho ndo huwa zinatumwa. Zile roho ndo zinatumwa, zinakuja zinaingia kwako. Ni either atume mapepo yaingie ndani ama atume roho za watu ziingie ndani. Na nipata mtu, roho ya mtu inaweza ingia hata ndani ya paka, inaweza ingia hata ndani ya wadoli. Yaani pakikosa mahali pa kuingia, anaweza ingia hata paka kwa ukuta. Ni mwanadamu lakini hana mwili. Kumbuka ni mwili, hana roho. Ndio wakati mwingine unapokuwa unaomba unaweza sikia kitu kimekugusa. Ni either ni pepo kimekugusa, jini ama majoka ama roho za watu kabisa. Ukisoma Biblia, Sauli alienda kwa mchawi Endori, akapata mama mchawi, akamwambia mchawi, niamshie Samueli. Alipomwamsha Samueli, Samueli si ni roho, akaamshwa. Samueli akaanza kuongea ndani ya ule mchawi. So shetani anataka mwili, mwili za watu, right? Anafanya kazi, ndio maana anafanya kazi na wachawi. Anataka mwili. Akikosa mwili anaweza ingia paka kwa, anaweza ingia kwa nyoka, anaweza ingia kwa paka, anaweza ingia kwa punda, anaweza ingia kwa umbwa, anaweza ingia hata kwa masufuria zako. Sometimes unaomba unasikia masufuria zinaanguka ama unasikia upepo. Anatafutaga mahali. Ukianza kumchoma huwaga anatafuta mahali aingie. So hizo ni baadhi ya matukio za giza, matukio za kichawi. Unaweza dhani ni paka kwa nje, unaweza dhani ni umbo inabweka, lakini kumbe ni roho ya mtu ama pepo imeingia ndani ya ule umbo wako, ameingia ndani ya pete wako, ama anaweza ingia ndani ya mtoto wako kabisa.
Monitoring spirit inaweza ingia ndani ya mtoto wako, atumie macho za mtoto wako kukumonita wewe. Si wewe unaomba sana. Ndio maana ni muhimu unapokuwa unaomba, pia unaombea watoto wako, unaombea watu ambao wamekusurround. Ombea kila kitu chako kwa nyumba, like cover them with the blood of Jesus. Damu ya Yesu ama jina la Yesu watu wanaichukulia tu, wanaichukulia as a normal thing. But ni moto ulao. Biblia inasema kwa kitabu cha Ezekia, je, hamjui neno langu ni moto ulao? Je, hamjui neno langu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande? Neno la Mungu ama jina, ukisema kwa jina la Yesu Kristo ni panga inasonga, ni panga inayokata vitu vipande vipande. Zishindwe in Jesus name, amen. Kama mimi umbwa wanabweka sana since last week hapa kwa dirisha. Aha. Fyeka hizo umbwa kwa damu ya mwanakondoo, unazipasua kwa damu ya Yesu. So wanatafutaga uhalali. Ndio zile unaona ni matukio, unadhani umbo wangu anabweka, unadhani ni paka fulani analia, unadhani this is a natural thing, lakini in real sense ni matukio ya giza. Unaweza ona mtoto wako ameanza kukukataa, unaweza ona mtoto wako ana behave funny, kumbe roho imetolewa kuzimu, imekuja imeingizwa ndani ya mtoto wako. So in real life mtoto wako ametolewa, roho ya mtoto wako imetolewa, alafu kuzimu pakachukuliwa pepo, joka, jini ama roho ya mtu kabisa imechukuliwa kuzimu, anakuja na experience maisha ndani ya mtoto wako. Unanipata? Unapata mtoto wako alikuwa vizuri, inafika miaka fulani anapoteza akili ya masomo sababu yeye ametolewa. Shetani akitoa kitu kizuri anaacha kitu kibaya. Inafika miaka fulani ama anakuwa mwenda wazimu ama anakuwa bipolar. Zile zote ni matukio za giza, ni matukio za kishetani, ni matukio za giza, na zote zinakuja kama majaribu. Lakini sisi tunakosa maarifa. Sisi wana wa Mungu tunakosa maarifa. Kwa kuwa Mungu ako ndani yetu, Yesu ako ndani yetu, unapata tunatafuta deliverance mbali sana. Na wakati deliverance unaweza kaa tu wewe mwenyewe pale, ukavaa mamlaka, ukajideliver wewe mwenyewe, ukaombea watoto wako. You can hata sufuria zako, hata wallet. Kwanza wachawi siku hizi wameimprovise, wanatumia hata simu. Mchawi anaenda anaroga, anafanya fanya mambo yake, anatuma mashetani, anaita tale mashetani. Ndio maana ukisoma Ezekia 21:21, mfalme Nebukadnezar alisimama katikati ya barabara in the junction, like njia panda, akaanza kurusharusha mishale. Ile kurusharusha mishale alikuwa anafanya chanting in the normal days, anafanya fanya chanting, alikuwa ameshikilia maini, anapapasa maini. Akipapasa maini anaita mashetani. Yale mashetani yanakuja, anataka kulaani Samaria na huko anataka kulaani Juda. So wachawi wanafanya hivyo hivyo, anaenda na roga kwanza. Mchawi kabla aongee na wewe kwa simu lazima aroge. So anaroga kwanza, anaitisha ulinzi wa kichawi, ulinzi wa giza, alafu anakupigia simu. Ndio unapata wakati mwingine mtu fulani anakuomba pesa, unapata unakuwa na urahisi wa kumpatia pesa, ama anakuomba kitu fulani anakuwa na urahisi, ama mchawi anaweza kuroga kupitia simu, kupitia mawasiliano tu. Ndio maana ukipata maarifa ya kuomba simu zote tu, hata asubuhi sema natakasisha mawasiliano yote ambayo yatakayofanya kwa simu yangu, naweka damu ya mwanakondoo. Utapata kama mtu ni mchawi ama alikuwa na hila mbaya, alikuwa na hila ni alikuwa na he had something bad anataka kukufanyia, haitakupata. Kwa nyumba yako takasisha kila kitu. Takasisha kila kitu. There are people wana complain like, unajua, I need a place to consecrate myself, a clean place. They end up going kwa mlima. Wanasemaga tunaenda kwa mlima kuomba. Lakini wewe uko na uwezo. I'm not saying kwenda kwa mlima ni mbaya. Uko na uwezo wa kutakasa hiyo nyumba yako. Sema natakasa nyumba yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ni wewe unatakasa. Like navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka leo, natakasa nyumba yangu kwa damu ya mwanakondoo. Ukitakasa inakuwa halali ya wewe kuomba. Kama kulikuwa na nguvu ya giza area hapo, kwa hiyo area inaanza kutoka. Ukisema kwa damu ya mwanakondoo, kitu yoyote ya giza, believe me you, I have seen kwa ndoto zangu, like Mungu amenionyesha the power of jina la Yesu, the power ya damu ya mwanakondoo. The moment unasema damu ya mwanakondoo, kumbuka kwa Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Yaani ile damu ya mwanakondoo ilimshinda shetani na malaika zake. Damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo iko na nguvu, damu ya Yesu iko na nguvu. So unaitakasisha, unajitakasa, alafu unatakasa hiyo area. Kuna watu wanasema mume wangu anakuwaga na anisupport wakati naomba. Mshughulikie. Kuna watu Maisha yao ama kazi zao zimeshikiliwa na ile maombi ambayo bibi yake anaomba, ile maombi ambayo mama anaombea watoto wake ndio imeshikilia watoto, ndio imeshikilia nyumba, ama ile mume anaomba ndio imeshikilia mke. So bwanako kama ana mume wako ama mke wako apende unapokuwa unaomba, mshughulikie. The moment ametoka, funga mlango yako, unapiga ile roho, changamkia ile roho, sema ile roho ambayo inazuia nisiombe, iliyomuingia ndani, na ifyatua kwa damu ya mwanakondoo, na isagasaga kwa damu ya Yesu Kristo, na ifyeka, natengeneza a good environment ya mimi kuomba. Sema natengeneza leo, kuanzia leo na sasa hivi. Ukiamua wewe, umeamua wewe, ni Mungu ameamua. Utaona next time ataanza kukujoin kwa maombi, ama tukio litatokea ataanza kukujoin kwa maombi. Kumbuka, unapokuwa unaanza kuomba, shetani anatafutaga njia ya kukuataka, ya kukuzima, kuleta giza kwa njia yako ya kuomba. Anajaribu kukuzuia, anajaribu kukuzuia. Anaweza ingia kwa mume wako, anaweza ingia kwa watoto wako, wanaweza kuingia kwa kitu yote tu akuzuie. So unatengeneza hizo vitu kwa damu ya mwanakondoo. Sema nafyeka nguvu zote za giza ambazo zinazuia nisiombe, nazima moto wa kichawi, nazima umateka wa kichawi, nazima baridi ya kichawi, nazima upepo wa kichawi, nazima moto wa kichawi. Unauzima kwa damu ya mwanakondoo. Ukizima unapata environment. Hata kama kulikuwa na malaika wa giza anapita pita hapo, mashetani. Kumbuka mashetani waga wanapenda kujihudhurisha na wana wa Mungu, wanapenda kukaa mahali patakatifu. Shetani by the way anapenda kukaa mahali clean. Usidhani shetani utampata kwa club. Wale watu kwa club washatekwa, wale roho zao haziko, wale washatekwa, washafungwa. Shetani anatafuta new souls to harvest. Ndio maana ukisoma kitabu, ukisoma kwa Biblia anasema, ndipo nikamwona Yoshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amesimama mkono wake wa kulia ili ashindane na yeye. Imagine shetani amekaa mbele ya malaika za Mungu ashindane na Yoshua. Kitabu cha Ayubu, ukisoma hapo verse chapter 1 verse 2 inasema wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani akaenda pamoja nao. Kuna many occasions unapata shetani anapenda kujihudhurisha na wana wa Mungu. So shetani anapenda kujihudhurisha na wewe, afanye nini? Akuzuie. Ndio maana kwenye mkono wa kulia wa Yoshua ili ameweze kumzuia ashindane na yeye. Ndio yale ndo matukio ya giza. Shetani anakuletea magonjwa akuzime, anakufunga akili, usiamini wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Uone matukio ni ya kihalisia. Mchawi anaweza kwenda kukufunga, anachukua nguo yako ya ndani. By the way, mapepo yanaweza ingia paka kwa panya, right? Mapepo yanaweza ingia kwa panya, ama mtu anaingia kwa panya. Panya na akili, unashangaa huyu panya nimeweka mtego, lakini panya hali nyama kwenye mtego. Unaona? Ni mtu ama ni pepo ama ni jini limeingia ndani ya panya, right? Anakuja anakuuma nywele, anaondoka na nywele yako. Ile nywele wanatengeneza kitu inaitwa mafundo. Ndio maana Biblia inasema pasipatikane kwetu mtu anayempitisha mwana wake kwa moto, pasipatikane mchawi ama mlozi ama mtu anayeroga kwa kupiga mafundo. Yale ndo mafundo. Wanatengeneza mafundo ya kichawi. Akitengeneza yale mafundo, anaita mashetani, yale mashetani yanakuja kwako. Kumbuka sasa ashapata access, like he has something from you. Ni kama mtu ako na DNA yako, ametoka na part of you. So akitoka na part of you, ametoka na mwili wako wote. Ni kama ametoka na nyota yako yote. Umenielewa? Ndio maana Biblia inasema msikule nyama pamoja na damu yake, kwa sababu ile damu iko na kila kitu cha ile nyama. So akitoka na part yako, in short ametoka na kila kitu chako. Ndio maana mtu akifanyiwa DNA, mtu kama amekufa, hata part ya mfupa yake inaeleza historia ya huyu mtu. So akitoka na part yako, mchawi anaweza, panya inaweza kula nywele. Kuna watu wameota wanatolewa nywele. Unaweza enda kwa mtu ni msusi, ana plate nywele yako, lakini ni mchawi. Akabaki na pata nywele yako. Akibaki na pata nywele yako, amebaki na kila kitu chako. Matukio ya kichawi, matukio ya giza. Wewe unatoka pale umeacha nyota. Right? Umeenda kwa kinyozi, umewacha. No maana it's very important to cover yourself with the blood of Jesus. Kila kitu chako, the moment umecover kila kitu chako na blood of Jesus, matukio zote za giza, upepo za kishetani, magonjwa za kishetani zinakosa uhalali wa kukuingia wewe. Hope tunaelewana from there. Panya na kusumbua, right? Kuna panya zinafanya biashara.
Zinafanya biashara za giza. What else? Mtu anaweza chukua, this is sensitive, unaweza kuwa uko katika wasichana, ladies, uko katika siku zako za mwezi, siku zako za hedhi, unapata umetoa pad, umeitupa tu. Mchawi kama anakufuata, mchawi anatafutaga something from you, na akikosa inabidi amealias, ameenda kuzimu, akakata rufaa. Kukata rufaa ni kwenda kuulizia mizimu, atatafuta jina lako, aanze kusearch kwa history, atafute mkuu wenu. Kuna mkuu wa ukoo wa giza, kuna kiti cha enzi cha giza cha ukoo. Lazima atafute ni mkuu wa gani, mkuu mgani, anatoka ukoo gani, anatoka area gani, kuzimu ameshikwa pande gani, ameshikwa kwa shimo, aende atafute. Ama atafute part of you. Unapata umetupa pad. Umetupa pad malo juu, unapata dogi inalamba ile pad. Unanipata? I'm going to go deep, I'm going to go deep. So mmefanya mapenzi zile CD mmezitupa ovyo ovyo, unapata paka ana leak. Ameleak DNA ya ule mwanaume, ameleak part ya wewe. Wanazipeleka kuzimu, unarogwa. Unarogwa nazo easily. Easily sana. Lakini ukianza kuomba utaanza kuona hao wachawi. Utaanza kuona paka walikuroga na nini. Utaanza kuona paka ni nini chako walichukua the moment ukianza kuzama rohoni. Msidhani ni wachawi peke yake eti wana nguvu. Wachawi kwanza hawana nguvu. They don't have powers at all. At all. Ukisema nakataa jina langu sitajwe kwenye madhabahu ya giza, hivyo ndo imekuwa. Wachawi hawana. Ezekia alipelekwa kwenye ua la ukuta, shimo ikatobolewa, akaanza kuonyeshwa na Mungu yale mambo ambao Wanaisraeli, wazee wa Wanaisraeli wanafanya kwenye mahekalu. Walikuwa wanafanya mambo za kichawi, wanafanya ndani ya hekalu, ndani ya makanisa. Pia sisi unaweza zama kwenye ulimwengu wa roho. Sema navaa mamlaka leo kwa damu ya mwanakondoo, nazama kwenye ulimwengu wa roho, naenda mahali kwenye kitovu cha shida yangu, na kifuata, maana imeandikwa tusikose kujua ila zao. Amini nakwambia utajipata ndani ya bahari, na unaweza amuru wale majoka na mashetani na mizimu wasikuone. Sema I'm turning myself to be invisible. Unageuka, unakuwa invisible. Unaanza kuona vile wanakuroga, unaanza kuona ni nini wanatumia. Yaani sisi tuko na nguvu. We have powers, tuko na powers, tuko na powers. Msidhani tini shetani ako na powers, eti anaweza ingia kwa room yako bila, anaweza ingia alafu akavaa mwili. They don't. Ukisema naweka damu ya mwanakondoo kwenye mlango wangu, hakuna mchawi atafika hapo. Hakuna nguvu ya giza, hakuna matukio ya giza usiku, hata usiku. By the way, do you know unaweza geuka geuka? Unaona wewe ni mwili, uko ndani ya mwili, wewe ni roho, unaweza geuka kwa kuwa moto. Maana Biblia inasema wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Ukitaka kulala na maybe umekuwa ukisumbuliwa na hofu, na Biblia ina warn about kuwa na hofu na matukio ya kichawi yanatokea usiku, sema nageuka na kuwa moto, nageuka na kuwa pool of blood of Jesus. Unaona? Watakuja wataona moto. Watakuja wataona something else they've never seen. Sema hata unaweza sema nageuka na kuwa bunduki. Watakuja wataona bonge la rifle. And unaweza geuka tu. Usidhani eti mwana, there's a movie inaitwa Transformer, eti wanageuka geuka geuka geuka. Unadhani ni wao pekee yao wanageuka. Pia sisi tuna uwezo wa kugeuka. Kuna wakati Yesu after amefufuka walitokea the 12 disciple, aliwatokea the 11 after ule Judas alinyongwa. Aliwatokea, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Aliwatokea. Hivyo hivyo mchawi anaweza ingia kwa nyumba yako bila mwili. Bila mwili amekuja kama roho, ndani akavaa mwili. Malaika wa giza, kumbuka malaika walimwendea Abraham, wakavaa mwili paka waka they ate by the way, na wakosha mikono, wakosha miguu, wakaenda kwa Lutu akamshika mkono. Joshua alipatana pia na malaika. Malaika wa giza anaweza ingia, ama mchawi anaweza ingia ndani yako akavaa mwili. Anaweza ingia bila mwili akavaa mwili ndani. Ndio maana sometimes unapofanyishwa tendo la ngono, la ndoa kuzimu, au ukilala spiritual spouse, they having sex with you, you are feeling kabisa, una feel. Kiuhalisia unaweza fanyishwa ngono mara mbili. Rohoni unaota unafanyishwa ngono, ama ni real life. Aliingia usiku akavaa mwili akakufanyisha ngono. Na unaweza kufanyishwa ngono na boyfriend yako amelala ama bwanako amelala hapa. Kuna usingizi wa kichawi, anapigwa usingizi wa kichawi. You remember David alipoenda kumvamia Saul, right? Mungu alipiga wale wanajeshi wa Saul akawapiga usingizi.
Kuwapiga usingizi, Saul akaenda mpaka akaiba ile goblet ya kunywa maji. Walipigwa na usingizi. So wachawi anaweza kufunga akampiga usingizi mume wako wa kichawi, akafanya mapenzi na wewe live. Live kabisa. Live, na amevaa mwili na akatoka. Mchawi anaweza kufunga akili. Haya ni matukio ya giza. Now I'm going deep, I'm going deep. Anaweza kufunga akili, akasimama kwenye mlango wako, akakuita. Akakuita njoo, akakuita Alex njoo, njoo. Ukaamka kabisa, ushasikia hizi stories za watu wana sleepwalk. Ukaingia, ukamfungulia mlango, akakufanyisha mapenzi usiku, right? Akakufanyisha mapenzi na ukapata mimba ya mchawi. Na wewe ukatoka ukafunga mlango, ukarudi kulala. Lakini ile mimba, ile mwili ikifomiwa, kumbuka wanataka kufomu watoto, they want to have souls. So unapata unasikia uchungu kwa tumbo kama wiki moja ama few days. Ile roho ikishaletwa pale, ile roho anaichukua. Ndio maana unaotaga uko na watoto wa kichawi. Umeelewa? Unajipata uko na watoto wa kichawi. Kumbe in real sense ulifanyishwa mapenzi na paka ukashika mimba, unaota usiku unaota unanyonyesha watoto. Kumbe ni zile roho walizotengeneza, mwili ulitengenezwa, roho ikaletwa. Sheria ya Mungu ni mwili ikitengenezwa, roho inaletwa. Right? Hizo ni matukio za kichawi. So zile roho zinashikwa zinawekwa kwenye magereza. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, itoe nafsi yangu kwenye magereza, itoe roho yangu kwenye magereza ili nipate kukutukuza. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, hakuna aitae wala hakuna okoae. Kuna watu wamewekwa kwenye magereza, zile roho zimeshikwa, zimewekwa kwenye magereza. So shetani, umesikia stories za IVF hizi, watoto wa dawa, unaenda kwa mganga upate mtoto. Unaambiwa sasa fanya hivi, ulikuwa umefungwa usipate mtoto, umeenda kwa mganga, mtu ameenda kwa mganga, ama umeseek help kutoka the kingdom of darkness, ama watoto wa dawa. By dawa I mean, kuna watu wanatafuta watoto kupitia njia zingine ambazo si not the natural way, right? So ule mwili ukitengenezwa, si mwili umetengenezwa, kumekuwa na sperm donor, kumekuwa na mtu ameproduce egg, hizo imeproduciwa, so mwili umefomiwa. Zile roho za kuzimu ndo zinatolewa, ni roho ya mchawi, roho ya mganga inatolewa, sasa inaingizwa kwa ule mwili. Ndio maana Biblia inasema patatokea makristo wa uongo, patatokea Antichrist. Antichrist hajatoka mbinguni, Antichrist ametoka kuzimu. So ni roho za watu wamenaswa kuzimu zinavalishwa mwili. Ndio maana ukiibiwa nyota, wewe unatolewa kwa mwili wako, like unatolewa. Hizi ni matukio za giza, unatolewa katika mwili wako. Ukishatolewa katika mwili wako, wanachukua roho ya mtu fulani wanakuingiza ndani, right? Unapata kama unakuwa na magonjwa, huu mwili unakuwa na udhaifu, mwili wako unakuwa na magonjwa, unakuwa na pressure. Kumbe si wewe umeishi ndani yako, ni mchawi anaishi ndani yako, ama ni pepo. Kumbuka mapepo hata 3000 wanaweza kaa ndani ya mwili moja. Unanipata? Unakuwa na problems after problems after problems. Unapata pesa inapotea, unapata ugonjwa, lakini ule ugonjwa na kichawi, ule ugonjwa umekuja na umaskini ndani yake. Imagine you are sick, hauna pesa, unachanga pesa, umeingia kwa deni, unaenda hospitalini, wanaitisha pesa mingi. So ni si ugonjwa tu, ni ugonjwa plus umaskini. Ndio maana Mungu anasema usiwache mwanamke mchawi akaishi, usiwache mtu yote mchawi akaishi, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao. Imagine mtu amekupokonya nyota. Sorry, kulikuwa na kaitilafu kidogo. Imagine mtu akikupokonya nyota, if I take your stars, kumaanisha you are dead. You are living but you are dead. Nimekuchukulia nyota zako, nimekuacha na magonjwa. You are living but you are dead. Unapata ndoa yako haifanyi kazi, unapata wanaume kuna watu wamefungwa hawapati, hawaolewi. Na kuna watu baraka zao ziko katika ndoa. Unapata wewe ni mrembo. Sasa tatizo hata si urembo wako. Like it has nothing to do na urembo wako. Tatizo ni nyota yako. Umetoka nini? Umetoka na nini kutoka mbinguni? Hiyo ndo wachawi wanatafuta. Vifungo are real. Kuna babu tu wa ukoo alienda akafanya maagano kuzimu, akaribu wa whole generation.
Kumbuka Biblia inasema Mungu wapatiliza wana maovu za baba zao mpaka kizazi cha 4 cha wanichukiao. Imagine. Lakini bado kuna kifungu fulani fulani hapo nawaambia ambayo inasema you will not suffer the iniquities of your fathers. Lakini sheria ya Mungu lazima useme. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Sitaumia mimi kwa sababu ya ile madhambi ambayo baba alifanya. Sitateseka mimi kwa sababu ya zile dhambi ambazo nyanya alifanya. Unaona? Unakataa, unakataa, unakataa. Unavunja madhabahu. Kuvunja madhabahu, that's a lesson. Tutasoma kesho jinsi ya kuvunja madhabahu. Wacha leo tustick katika matukio ya giza. Matukio za kichawi ama matukio ya giza. Mchawi si lazima aishi, si lazima akuwe kwa mwili. Mtu akifa kama mchawi akienda kuzimu pia anakuwa mchawi. Kuna watu wameibiwa kuzimu, roho zao ziko kuzimu. Huyu mtu ako na nyota ya akili, akienda kuzimu hii akili yake ndio inatumika. Ndio maana unapata kuna a lot of technology going on. Vitu mingi zinatokea technology. Zile ni akili za watu zimepelekwa pale. Kuna watu wako na nyota ya pesa tu. Unapata mtu ameenda kwa mganga, anasika, amesell soul yake, apatiwe umaarufu, apatiwe pesa. Unaona? Kuna watu nyota zao zimeshikwa, nyota yao ni ya pesa tu. Kuna mtu tu yani yeye ni pesa tu, yani pesa zinamfuata. Akianza biashara ina prosper. Unaona? Akienda mahali akifanya kitu anapata faida mara mbili. Ndio nyota yake, ile nyota inachukuliwa. Ikichukuliwa, mchawi, mimi nikienda kwa mganga ama nikienda nikisell my soul, nataka nyota ya pesa, napatiwa ile nyota. Matukio za pesa zinaanza kunifuata. Unaambiwa enda ufungue biashara fulani. Nafungua biashara, unapata watu wateja ni wengi kwa biashara. I get rich so, so easily. Hizo ni matukio za kichawi. Lakini Mungu anasema tusikose kuzijua hila zake. Tusikose kuzijua hila zake ili tupigane nao. Tupigane nao. Ilifika mahali Paulo anasema kwa jinsi ya damu na nyama nilipigana na hayawani wa Efeso. It reaches a point where when you're praying unaanza kutaja majina za wale wachawi in blood and flesh. Kumbuka ukianza kuomba utaanza kuwajua wale wachawi. Utaanza kuwajua in the first time watakuja kama wanyama, sema na wavua umbo kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwavua umbo wanaanza kuja na sura zao. Mchawi ataanza kuambia you know what, wachawi umeanza kuomba hivi, wanakuja na sura za watu unawajua. Ukienda kuomba, sema ewe uliyekuja na sura mtu fulani na kufyeka, utamwona kesho amekuja kang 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 na sura ile ile. Yusufu aliota ndoto ya kufanana mara mbili. Mchawi akikujia na sura ile ile mara mbili, ndio huyo mchawi wako. Utaona paka ule nyanya, utawaona. Anza kumfyeka in blood and flesh. Sisemi mfuate umpige. In blood and flesh nasema uanze kutaja jina lake. Sema wewe mchawi fulani na fulani, na kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo, na vunja hizo madhabahu uliyotengeneza kwa jina langu. Kumbuka madhabahu yanatengenezwa na jina lako. Na wewe unaweza kuwa na madhabahu mengi. Hizi ni matukio za giza. You can be one person but you have so many altars, all with your names. Kuna mchawi alipeleka nguo yako, kuna zile madhabahu za nyumbani, kuna zile ulizishikanisha ukiwa mdogo, ulipokuwa bado naive, ukaingia kwa ukiwa tu mtoto mtoto haujijui bado hauna maarifa ya kuomba, teenager tu ukakuwa na boyfriend, ukajiunganisha na you get connected na hizo altars za kwao. So you can be one person with many altars, with many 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 altars. Tukisoma story ya Balaam na Balak, they built, walitengeneza madhabahu saba, wakatoa fahali wa saba na kondoo wa saba. Kumbuka mtu amekutolea kafara saba na madhabahu saba. Alafu walifanya hizi vitu wapi? 3 different places wanafanyia Wanaisraeli. Unaona? So you can be one person with multiple spiritual spouses. Kuna wachawi wanataka kukuon, kuna mapepo zinataka kukuon. Kumbuka ni biashara. Biblia inasema kuna wanabiashara wa miili na roho za watu. Right? Biashara za miili ni gani? Wanachukua nyota yako wanakuachia magonjwa. Biashara za roho ni nini? They take you fully. Wanachukua roho yako kabisa, wanaishikilia kuzimu. Alafu mwili unawachwa tu, imewekewa wakati, utimilifu wakati, unapata mtu amekufa, papa, sudden death. Ajali imekupata, kuna gari limeanguka, lakini watu waliokufa, mmoja wao ni mtu unayemjua. You are just 20 years, hata hujaoa, huja experience life, but umekufa. So ile wamekumiliki fully. Alafu ule mwili wako ukienda kuzikwa, wachawi wanaendaga wanaufukua, wanaula nyama.
Watu wengi wameliwa sana. There are stories in Kisii. Sorry nimesema Kisii. Kaburi zao zinapata zimeingia hivi ndani, wanafukua watu wanakula nyama. Spiritual knowledge is deep, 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 deep. Unaweza pata umepata ajali, mkono wako umekatika. Kumbe uko na nyota ya mkono. Nyota yake kwa mkono, wamechukua pata ya nyota yako, ama wamekuacha na magonjwa, wamekuacha na kidonda ndugu. You cannot walk. Unasema mimi nilipata ajali tu. Hakuna mambo yanakupata kwa ghafla kwa hii dunia. Not ghafla. Hakuna matukio yanakupata it was just a coincidence. There is no coincidence in this life. Kila kitu kimepangwa na akaweka utimilifu wakati. Kama vile baraka zako zikitokea, kuna kikao cha watakatifu kimetokea. Yale maombi yako yamefika mbinguni, right? Watakatifu wakaweka, wakaona ni sawa tumwachie baraka fulani. Kwa muda fulani tumwachie baraka fulani. Ndio maana kushindana kwetu ni vita, unaomba kila siku. It's war. Kuna mwenye anataka upate, Mungu anataka upate, kuna mwenye anazuia usipate. Shetani anakaga mkono wako kulia, ashindane na wewe usipate baraka zako. Wachawi same tu wanakuzuia. Kumbuka wachawi ndio agents of Satan, right? Hao ndio wanaleta matukio. Cha mtu huliwa na mtu. Mungu anatumia roho, anatumia mili zetu kufanya kazi, right? Ndio maana anaishi ndani yetu, right? Shetani pia anaishi ndani ya wachawi. Mapepo yanaingia ndani ya wachawi, wanawapatia uweza. Unaweza enda kwa pastor, ni mchawi. Mimi napenda kuita watu wachawi kwa sababu hata madevil worshiper ni uchawi tu, ila wa kitengo tofauti. Wachawi wana vitengo tofauti tofauti kulingana na madhabahu ambao wamejishikanisha nayo. Kuna madhabahu tofauti tofauti. Hiyo ni another lesson, maybe kesho kutwa tutaongea story ya madhabahu, nguvu ya madhabahu. So unapata pastor ndani yake kuna roho ya mtu imekufa, roho ya mtu aliyekufa, roho yake iko ndani yake. So huyo mtu ana mwili, ile roho inaingia ndani yake, ama pepo inaingia ndani yake, ana pepo la utambuzi. Unapata pastor anakuangalia, anakuambia wewe una nyota kali, wewe umefungwa na this and this, wewe anaweza kuambia paka jana ulikula nini, lakini haizi kuombea. Na kikuombea ni kama vile kwenda kwa mganga. Umeenda kwa mganga, pastor lakini mchawi, lakini anatumia neno la Mungu vibaya. Ama umeenda kwa mchawi, mchawi sana kuona ndo akutibu wewe, ama ule pastor kuombee. Hakuombei in real sense. Si pastor ni mchawi, ni pastor wa giza. Anaomba, hata command, anaanza kuchant, anaomba ile pepo iliyo ndani yako igeuke ikuwe shida nyingine, ama aitoe ile pepo, right? Aitoe, si ni wa kingdom moja, aitoe alafu aingize pepo lingine. So unapata umeenda umepona, ulikuwa unaumwa na mgongo, umepona, lakini umepona umeachwa na umaskini, ama ule umaskini umepotea lakini umeachwa na magonjwa. So in real sense umeachwa na umaskini bado. Shetani huwa ana nguvu, atakutoa ile pepo alafu akuache na pepo lingine. Na the moment umewekewa mkono na pasta wa giza, umejiunganisha na madhabahu tofauti, madhabahu mengine hayo umejiunganisha nayo. Unapata pasta anakuambia, unaenda kwa pasta fulani, anakuambia enda ukaoge na chumvi. Hajakufundisha kuomba, ameombea chumvi, sawa. Let's assume ni pasta wa Mungu, ameombea chumvi. But this guy hajakufundisha kuomba. So umeomba, umeenda umeoga na chumvi kwa njia ya imani, but you don't know how to pray. Kumbuka mambo yanatokea kwa kinywa chako. It's you. Sawa, umeombewa, umepewa chumvi. Umeenda umenyongwa usiku, utaenda uchukue chumvi nyingine. So it's very important tujifundishe kuomba pia sisi, ndo tuzime moto wa kichawi. Kuna watu wanaenda anaambiwa unapanua mdomo, unapuliziwa maji pyu, kwa mdomo. Unashangaa nini what happened to damu ya Yesu? Jina la Yesu, damu ya mwanakondoo, what happened to damu ya mwanakondoo? Unapuliziwa maji kwa mdomo. Unashangaa nikienda nyumbani shida yangu inakuwa kali kuliko venye ilikuwa kitambo. That's why hizo ni matukio za giza, ni matukio za kishetani. There are many ways wachawi wanaweza kuroga, there are many ways unaweza milikiwa, there are so many ways, there are so many ways. So many ways. Kiatu chako, kivuli chako, unaona?
Mashetani anaweza ingia hata kwa pete za wachawi, mashetani zinaweza ingia hata kwa sufuria, mashetani zinaweza ingia hata kwa bedroom yako. They can be anywhere. So wewe unapoomba, wewe achia damu ya mwanakondoo. Wacha damu ya mwanakondoo. Sema naachia damu ya mwanakondoo kwa nyumba yangu, kwa nguo zangu, kwa watoto wangu. You cover yourself with the blood of Jesus. Especially kama una watoto, you cover yourself with the blood of Jesus. If you cover yourself with the blood of Jesus, wanakosa access. Umefunga milango yote. Umefunga milango yote. Ukisoma Old Testament, story ya Zerubabeli, kwa mkono wa Zerubabeli uliweka misingi, kwa mkono wake ulimaliza nyumba ya Bwana. Ndipo walivyojua ni kwamba ni Mungu amemtuma. Sio wewe pia unasema mimi ndio Zerubabeli wa leo, kwa mkono wangu huu uliojaa mamlaka na damu ya mwanakondoo naweka misingi mema ya maisha yangu. Unaanza kuweka misingi ya damu ya mwanakondoo. Yaani ukitembea wewe, they don't see you. Wanaona damu ya mwanakondoo, wanaona moto. Unavaa moto ya damu ya mwanakondoo. Unaona? Tuko na power of creation. Do you know you can change your face, not physically, in a spiritual realm. You can change. Sema navaa uso wenye upendeleo. Ukivaa uso upendeleo, you'll see how your day will go. Sema navaa mikono ya kazi, navaa mikono ya baraka. Yaani wewe ni muumba. Biblia inasema wewe ni muumba pamoja na Mungu. Ulikuwa Mungu alipokuwa anaitandaza mbingu. Ukisoma Zaburi. Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Anza kutengeneza vitu zako. Kama ni biashara, sema naitengeneze na kuwa biashara mbinguni. Right? Kama unasikia uchungu mahali, usibabaike. Unajua ukianza kubabaika, unaanza kuvunja sheria ya Mungu. Maana Mungu anakuambia ile kubabaika inaleta hofu. Usianze kubabaika, utu mkono, najua unauma. Deliverance sometimes it comes with pain. Sometimes Mungu anaachia vitu fulani zitokee, zinakuja kwa uchungu ili upone. Kumbuka Wanaisraeli walikuwa wanapatana na Amaleki, wanawapiga, wanawafyeka. Kuna time Waisraeli walikuwa wanaumwa na manyoka za moto, wakatazama nyoka ya shaba, wakapona kwa njia ya imani. So unaweza kuwa unaamka mkono wako umefura, usishtuke. Sema tu navaa mamlaka. Kila pando ambalo hajalipanda Mungu kwenye mwili wangu na ung'oa kwa damu ya mwanakondoo. Mapando za magonjwa na zing'oa, mapando za umaskini na zing'oa. Utashangaa mkono wako unaweza kauka immediately, ama unaanza kupona, ama uchungu unapotea. Kuna watu your womb has gone, your womb has been taken. Yaani uzazi wako umechukuliwa. So unapokuwa uko katika siku zako za mwezi, unakuwa na uchungu ambao sio wa kawaida. Uchungu ambao sio wa kawaida. Ule uchungu sio wa kawaida. Utadhani, utanormalize, utasema inakuwaga hivyo, lakini huu mwezi imezidi sana. No, siseme hivyo. Achia damu ya mwanakondoo. Mungu, Biblia inasema tulimjua Yesu kwa damu, kimwili. Hapo awali tulimjua Yesu kimwili, lakini sasa tumjui hivyo tena, tunamjua kwa roho. So unapotazama vitu, zitazame na macho rohoni. It's about to pray about everything and about kila kitu ukiombee. Na unaombaje sasa? Ni kuvaa mamlaka. Kuvaa mamlaka. Kuna vita zingine Mungu anatupigania. Ndio ukisoma ile story ya Josaphat alivamiwa, aliambiwa endeni tu muombe, muimbe, alafu Mungu atawapigania. Kuna vita Mungu atupigania. Yaani kuamka wewe. Kuna vita zingine Mungu atupigania. Kuna vita zingine ni sisi lazima tupigane, kwa sababu sisi ndio wanajeshi wa Mungu. Samini aje? Hello bro, kofiti pata injili. Rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye kazi kitambo. So yeah, hizo ni matukio za kichawi ama matukio za giza. Tutaendelea kufahamishana more and more and more. Unajua the moment tunafundishana ndio unapata akili yako inafunguka, unaanza kuombea vitu tofauti, unaanza kuona vitu kwa macho ya kiroho zaidi. Yeah, so tusaidiane sana. I think tumemaliza 1 hour I guess so. Nitamalizia hapo na nitamaliza kwa maombi. Ama mtaki nimalize? Thank you so much Pinky. Thank you so much Latoya, VJ, thank you so much. Melita, Steve, thank you. Sami, thank you. Na wote ambao sijawataja, thank you. So nitamaliza kwa maombi. Maombi mafupi tu. Asanteni sana, hapo mmebarikiwa. So Mungu Baba, Mungu Jehova Baba, nakushukuru my Father kwa Watu, kwa ndugu zangu na madada zangu Baba walio Baba, shirikiana nami katika somo la leo Baba. Baba, nakata kila kamba ya giza my Father, nikiwatakasa kwa damu ya mwanakondoo, wapate uelewa mbinguni Baba. Na amuru katika jina la Yesu Baba, akili za mbinguni na ziwapate Baba, zile kamba zao zinawashika Baba, uishe roho zao, wapate kupata nguvu, wapate kupata uwezo wa kuzikatakata kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai Baba. Waendapo kulala Baba, wabadilike Jehova, wakuwa miale ya moto, wateketeze nguvu zote za giza, wawachome watesi wao, wawafyeke wachawi, waganga na nguvu zote za giza, malaika wa giza Baba. Na amuru katika jina la Yesu Kristo, ardhi ifunguke, imeze nguvu zote za giza, imeze malaika wa giza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai Baba. Nimeomba haya machache kwa kuamini. Let your will be done Jehovah, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni sana guys, be blessed. Sami, asante. Kesho umesema saa ngapi kindly? Kesho tutakuwa tuna the same same time I guess. I think tutaendelea kuendelea. Thank you for the gift Nelly. Tutakuwa tunaendelea huo muda. Kuna time tutakuwa tunaomba tu, ni kuomba. Sasa tunapata na maarifa, alafu kesho I think tutafundishana jinsi ya kuomba. Right? Tutafundishana jinsi ya kuomba. Ndio tujue kuomba. Ndio tukianza session za kuomba, kila mtu anaomba, right? Kila mtu omba. Leo tunaweza sema ni Pinky atatuombea, kesho itakuwa ni Dali atatuombea, kesho itakuwa ni VJ Latoya atatuombea, kesho itakuwa ni Sami. Yaani tutakuwa tuna alternate. Sasa tukishapata maarifa, tukipata maarifa ya mbinguni, hakuna mwenye atatuweza. Ni kufyeka, kupasua na kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ni washindi zaidi ya washindi, na tuogope, kwa kuwa imeandikwa mahali tutakapokanyaga na wayo ya miguu yetu tutapamiliki. Ni wakati wa kumiliki maisha yetu, ni wakati wa kumiliki biashara, ni wakati wa kumiliki. Na tunaomba, tukiomba sasa tunaomba vitu ambazo zinamshtua, zinakushtua wewe. Tuombe vitu ambazo zinakushtua. Kumbuka Mungu anasema njia zake si kama njia zetu. Tunaanza kuomba, usiombe tu, usiombe kwa vitu vidogo vidogo, tunaomba vitu vikubwa kwa sababu tumebarikiwa. Hakuna limit kwa Mungu, hakuna limit kwenye ulimwengu wa roho. Tunazama kwenye ulimwengu wa roho tukijua maarifa. Sasa tunaanza kufahamishana maarifa pole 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 pole, vile wachawi wanaroga, vile tunaweza ongelea spiritual spouses, vile wanafanya, vile unaweza chukuliwa in blood and flesh, vile unaweza chukuliwa kiroho, vile unaweza ibiwa mkono, vile unaweza ibiwa nyota zako zinaweza ibiwa, vile magonjwa yanaweza wekwa ndani yako. Tunaanza kufundishana pole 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 hivyo, tukipata maarifa pole pole hivyo, alafu tunaanza kufyeka sasa, tunaanza kuachilia damu ya mwanakondoo, tunaanza kuachilia moto ya damu ya mwanakondoo, tunaanza kuzungusha upanga kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwa sana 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 sana, nawapenda. Mungu anawapenda nyinyi, ni wana wa Mungu, nyinyi mmebarikiwa, nyinyi ni silaha za Bwana za vita. Yaani nawapenda, nawapenda, na asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kupata maarifa, na katika jina la Yesu Kristo naamuru, naamini katika jina la Yesu Kristo kila mmoja wenu madhabahu yake atapasuka, kila kitu chake kivifungo zitaachiliwa kwa damu ya mwanakondoo. Napenda kuongea sana, niko na furaha. I like talking so much. Tunaweza ongea paka kesho, lakini tunaweza ongea paka asubuhi. I can talk and talk and talk and talk and talk. Nataka kila mtu apate uwezo. Unajua ukiongea sana ndo kuomba sana. Asanteni sana. So si tumalizie hapo. VJ tumalize. Melita tumalize, Josie tumalize, Pinky tumalize, Nelly thank you so much, Nelly Wamboi tumalizie hapo, right? Can I send you my prayer request kwa inbox? Sure, please feel free. Anyone mwenye anataka nimwombee, send your prayer request. Ngoja usiende, okay, I'm here. Siwezi andika hapa, it's fine. Utaandika, just feel, God bless you too. Blessed night Melita, usiku mwema Mr. Sami, Dr. Sami, the king of coffee. Barikiwa brother. Salimia Oketa, Melita, thank you so much. Like my live, Latoyas, thank you so much. Thank you for the likes. Asante kwa muda wenu. Mungu awabariki. Sadaka tunatuma wapi? Sawa, nitakutumia namba. Asante sana kwa damu ya mwanakondoo. Thank you so much Pinky. Sami, usiku mwema, blessed night. So I feel like sending sadaka. Sure. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana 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 sana. Sasa mlale poa. Mungu awabariki sana. I'd love to end, inaniuma kumaliza, but wacha ni end for today. Alafu tupatane kesho. Kesho mtaniambia mnataka tusome nini, mtaniambia mnataka tufanye nini haswa, tufundishane nini. That is tomorrow. Alafu the same video nitaiweka, it will be on YouTube. Sijui itachukua Saa ngapi tomorrow? Same time. Tutaanza 12 ama tutaanza 11, 11:50 ndo tupatie watu time wakuja kwa live ndo tuanze. I'm happy. Good night, good night, good night, good night, good night, good night, good night. Jinsi ya kuomba. Good. Kesho tutasoma jinsi ya kuomba, ishasemwa. So tomorrow tutasoma.